Salama dada, kwema?
Kwema, umeamkaje?
Namshukuru Mungu. Karibu.
Asante, nimeijia hela.
Umejia hela?
Maana saa 4 imeshafika, afu ndo muda wa makabidhiano. Maana una siku 3 leo ya 4 hujanipa hela, afu isitoshe bosi wangu yuko hapo sebuleni anasubiri hela.
Ah, sawa, lakini labda umemwona mtu labda ametoka huku binti fulani hivi.
Kuna vyumba vingi, kwa hiyo siwezi jua hata kama mtu katoka, siwezi jua.
Aya, basi nakuja huko kulipia.
Na uwe mkweli, nakusubiri hapo sebuleni.
Eh? Ah, nakuja.
Braza, vipi tena?
Ah, hivyo dogo bwana, yamenikuta kidogo matatizo.
Kwenye taulo?
Ah, ndio hivyo Tiani bwana.
Matatizo kwenye taulo?
Vipi? Unaweza ukawa labda na shati fulani hivi nikapata na suruali ndugu yangu.
Kwa kweli nikuta nataka kwenda kazini, sijatoka nyumbani. Hebu twende nikakupatie. Twende. Shida nini braza huko nyuma?
Ah, twende.
Braza unanishangaza sana. Unanishangaza sana braza.
Naona kama vile una mawazo, sijui unawaza nini?
Hapana shemu, hata sina mawazo yoyote.
Ah, usiwe na mawazo kwa sababu mama anaendelea vizuri sasa hivi. Nadhani unatambua.
Sasa hivi mama yuko vizuri, hamna shida kabisa.
Sasa ambacho nilikuwa nataka nikushauri au nikusii, ile mizunguko yako ambayo unazunguka kila siku kwamba umeenda mara sio kwa shoga yako nani, hebu iache.
Ndio.
Kwa sababu nadhani unatambua mke wangu kwa sasa hivi hayupo.
Sawa shemu, nimekuelewa, hamna shida.
Na wewe uangalizi wote upo chini yako wa mama. Kwa sababu yani mpaka kufikia apone akae vizuri ndio utaanza mizunguko yako. Nadhani umenisikia shemeji yangu.
Sawa shemu, nimekuelewa.
Jambo jingine labda ni kabla sijasahau nikwambie kwamba kuna ile swala ambalo uliniambia.
Ah, lile sawa.
Sasa hebu jitahidi umshirikishe dada yako, alafu utanipa majibu vizuri.
Basi hamna shida, mimi nitaenda niongee na dada. Mimi najua atatokea tu majibu mazuri.
Basi mimi nimo kwa ndani.
Basi sawa shemu.
Ah, sawa.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Karibuni, karibuni sana,
Asante sana shemeji.
jisikieni mpo nyumbani.
Nashukuru sana.
Dada asante, si tushakaribia. Dada, nadhani ujio wangu unaufahamu, nilikupigia simu nikakwambia nimekuja kumtambulisha mchumba wangu mwenzangu.
Karibuni, karibuni sana nyumbani, muwe na amani.
Asante sana shemeji.
Asante. Mimi hapa dada, nimekuja kupata tu baraka zako.
Inshallah mdogo wangu, hilo ni jambo jema kumpata mchumba. Nadhani uliteseka sana.
Ndio.
Mimi nawatakia maisha mema na kila la heri kwenye ndoa yenu na maisha yenu. Niwaombee baraka tele katika maisha yenu, msiwe na mfaragano wowote katika maisha yenu.
Asante dada yangu, na ndio maana nikaja hapa ili kuja kupata baraka zako.
Shemeji, najua mdogo wangu amepitia magumu, na kwa sasa naomba kuziba pengo la mdogo wangu.
Naam shemeji. Ndio. Ndio shemeji.
Niwatakie maisha mema, niwatakie kila la heri kwenye ndoa yenu. Kaishi kwa amani.
Ndio Shukuru sana shemeji, na nakuahidi hata mimi pia nitarudisha furaha ya mdogo wako, tutaishi kwa amani kabisa. Kikubwa tu tuombe uzima shemeji. Inshallah.
Bosi, nimekukuta hatimaye. Mungu mkubwa. Za kwanza siku.
Nzuri.
Bwana, tulimaliza. Haina haja ya kwanza sijui nini, tulimaliza. Kwa hiyo hapa nikupatie account number ya benki au M-Pesa.
Hiyo iliisha. Ushaanza wewe.
Hiyo ni hela.
Umeanza hapo, umeanza.
Hiyo ni hela. Na kama unavyojua mshikaji sasa hivi hana maisha. Mimi mwenyewe sasa hivi yani ishampiga chini, hana hela. Sasa atatuambia nini?
Na.
Hapa mjini akili mutwe. Wanakwambia kwamba mjini ni akili.
Wacha.
Fanya maswala.
Ah, kuhusu hilo usijali. Yaani hilo ondoa shaka kabisa. Ni kitu kidogo sana. Kidogo sana. Namba yako ya simu ninayo, basi baadaye nitakucheki.
Okay, jitahidi.
Wewe usijali.
Hiyo ni hela, sawa?
Ondoa shaka kabisa.
Hiyo ni hela.
Kuwa na amani.
Yaani hiyo ni hela, usinipotezee mwanangu.
Kuwa na amani bwana.
Haya, poa, jitahidi.
Basi poa baadaye.
Haya, poa.
Haya.
Maisha hiyo.
Haya poa.
Mbona unachelewa hivi mdogo wangu?
Kaka, habari vipi?
Salama kwema?
Wema.
Ya siku vipi?
Ah, shukuru Mungu.
Mbona mleta huyu huku kwenye kazi zetu hizi huyu?
Sasa nimemkuta mtaani kavaa taulo tu ndugu yangu, nikaona nikampatia suruali.
Aise. Sasa hizi issue zetu huyu ataweza kwa sababu sikia alikuwa ana hela huyu ana mawe.
Ah, wapi kaka, hizi ni kazi zetu naweza.
Ah, wewe uliacha siku nyingi mzee hizi michongo, ulipata hela, uliuza mjengo huko.
Ah, kaka ya dunia mengi kaka. Bwana hela huyu.
Ah, wewe. Mtaa mzima huu anajua. Wewe uliza nani asiyemjua huyu?
Ah, ndio hivyo kaka, mambo bwana yanatokea yanapita.
Kauza nyumba alikuwa na hela hatari huyu.
Umemkuta kavaa taulo?
Huyu.
Eh.
Muulize si huyu hapa.
Eti bosi.
Ah, kaka bwana, kila jambo linatokea linapita, lakini kubwa zaidi tufanyeni kazi.
Sawa bwana. Sasa ataweza huyu kweli kazi saa hizi?
Bwana, hizi kazi zangu kaka.
Basi poa, tusipoteze muda dogo. Haya. Sasa wewe anza basi, ngoja nikupe majukumu hapo, changanye changanye zege hapo. Nakuchukue chepe wanza kupima hapo. Tanua katumia. Napima hapa.